Yes, karibu sana bana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana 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 kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza hapo neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele bana. Asante sana, utakuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani ambazo tukiziweka unazipata hapa moja kwa moja pasi na kuwa na shaka yoyote. Nimeona story nyingi sana takriban wiki moja sasa, story kumuhusu Stephane Aziz Ki. Maneno yamekuwa mengi kuhusiana na performance yake ambayo anaionyesha katika mechi mbili, mechi dhidi ya Kagera Sugar, mechi dhidi ya CBE Champions League. Stephane Aziz Ki amekuwa aonyeshi good performance kutokana na yeye wanasema kwamba amekuwa kama na uchovu fulani hivi, japo wengi wanasema kwamba katika mechi kati ya CBE na Young Africans Stephane Aziz Ki alikuwa ametoka timu ya taifa, hivyo basi alikuwa na uchovu. Lakini maswali pia yakaja kuhusiana na yeye kwamba uchovu sio sababu ya kutoonyesha good performance, kwa sababu kwenye timu yake yenyewe ya kucheza alisugua bench kwenye timu ya Burkina Faso, si ndio? Sasa maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki katika mechi ya CBE ilimkosti sana kwa sababu yeye kiasili ni kiungo mshambuliaji ambaye anapeleka mashambulizi. Sasa katika ile mechi ilikuwa ni tofauti zaidi, kwani alikuwa anarudi sometime anashuka hadi kwenda kusaidiana na viungo wakabaji kwenda kukaba, kwa sababu Aziz Ki pia ana uwezo wa kukaba, si ndio? Sasa hii ndio sababu ambayo Stephane Aziz Ki mpaka ikambidi arudi nyuma kukaba, yani asiwe tena kiungo mshambuliaji, inabidi tena arudi kukaba. Sio tu Stephane Aziz Ki, hadi wachezaji kama Dube, Prince Dube sasa hivi anadiskasiwa sana, Pacome Zouzoua na Clement Mzize, Chama, wote walikosa magoli. Sasa wanasema kwamba ilikuwa ni uchovu wa game ambazo walicheza game za international, ninazungumzia international break ambayo ilikuwepo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, mbona Aziz Ki haonyeshi performance, au shemeji inakuwaje? Shemeji ampi muda mrefu sana au inakuwaje? Nazungumzia Hamisa Mobetto. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki kwamba huenda msimu huu kiwango chake kitashuka kama asipokirudisha kiwango chake cha msimu uliopita. Utakumbuka Stephane Aziz Ki wakati anakuja kutoka ASEC Mimosas hakuwa na kiwango kizuri sana katika msimu ule wa mwaka 2022-23, hakuwa na msimu mzuri sana, si ndio? Alikuja kuonyesha kiwango kizuri sana msimu wa 23-24 ambapo pia aliondoka hadi kuwa top scorer ligi kuu. Unashuhudia pia Champions League kule alionyesha good performance, si ndio? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki huwezi ukamwongelea vibaya kutokana na yeye sasa hivi kushuka kiwango, yani kadri siku zinavyozidi kwenda washuka kiwango, lakini labda huenda atakuwa anajua, ndio maana kaongeza mwaka mmoja ya kubakia Young Africans. Huenda msimu ujao, yani mwezi wa 7, huenda Yanga akamkosa Stephane Aziz Ki akaenda kutafuta changamoto nyingine tena. Ndio maana Engineer Hersi alisema kwamba kwenye hili dirisha la ili kubwa wangetakiwa walete mchezaji mkubwa. Sasa huyo mchezaji kama ulikuwa mjui ndio mrithi wa Stephane Aziz Ki. Hivyo huyo mchezaji atakuja katika dirisha dogo ambaye atakuwa ni mrithi wa Stephane Aziz Ki, japo haijawekwa wazi, maana Aziz Ki si ataondoka, amesha saini mkataba wa mwaka mmoja Young Africans kusalia hapo. Kwa hiyo huenda msimu ujao asiwepo kabisa, kwani Stephane Aziz Ki yeye anahitaji kufikia malengo Young Africans, kuipa kombe la Champions League na kombe tena la ligi kuu na makombe yote, ndio lengo ambalo limebakiza Young Africans. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kiwango chake sasa hivi kinakwenda kuisha kadri siku zinavyokwenda. Vipi kuhusiana na wewe, umefurahishwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki katika hizi mechi mbili, Kagera Sugar na CBE? Unaonaje kiwango chake? Toa maoni yako hapo kisha nitakujibu comment yako.